Nikukaribishe tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Safari ya Raphta, Mji wa Wafu. Tulipoishia, tuliona Bingo akiwa katikati ya mto akikimbizwa na viumbe vya ajabu wakimfukuza Bingo ili wapate ramani ya kuelekea Raphta. Bingo maji yalimsomba yakampeleka mpaka kwenye gogo la mti ambao ulikuwa umeanguka mtoni. So tuliishia hapo alipokuwa amenasa Bingo. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, nikusisitize tu unaweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu pindi pale zinapowekwa. Karibu. Pembezoni mwa mto huo alionekana ajuza akipita huku akichimba mizizi ya mti. Muda huo Bingo alifumbua macho yake akapata kumuona ajuza huyo. Bingo alitamani sana kumwomba msaada bibi huyo, lakini alishindwa sababu hakuwa na sauti wala nguvu ya kujinyanyua pale alipokwama. Ila mwishowe ajuza alimuona, hivyo alimfuata Bingo akamsaidia kumtoa mahala pale. Ajuza huyo alimpeleka Bingo nyumbani kwake, ambapo huko alimpa dawa mbalimbali zilizoweza kumtibu majeraha yake. Na jambo ambalo lilimfurahisha sana Bingo ni baada ya ajuza huyo kuongea lugha ambayo aliielewa.
Pole sana, utapona tu,
alisema ajuza huyo kwa sauti ya upole. Bingo akajibu, asante, lakini kuna jambo nataka nikuulize tafadhali, aliongeza kusema Bingo.
Lipi hilo mjukuu wangu?
Hapa ni wapi? Ajuza huyo akamjibu Bingo,
hapa ni Ambatrapa.
Ambatrapa na Raphta ni kuna umbali sana.
Ndiyo, ingawa sio sana. Ramani yako ndiyo itakufanya upaone karibu.
Una maana gani? Alioji Bingo muda huu akinyanyuka kitandani.
Maana yangu ni kwamba kama usingekuwa na ramani, basi ungefuata mto huu moja kwa moja, ungekufikisha Raphta. Lakini vile vile kwa njia ya mto kwako ingekuwa vigumu sana kukanyaga ule mji, kwa sababu kabla hujaingia Raphta kuna ulinzi mkali sana kutokana na hali hiyo iliyopo sasa huko Raphta.
La, sawa, asante kwa majibu yako. Lakini mbali na mazungumzo hayo, bado Bingo alikuwa na swali lingine. Bibi akamuuliza,
kama una lingine unaweza ukaniuliza.
Nataka kujua watu mnaoishi huku mmefikaje?
Acha maswali yako kipuuzi,
aliwaka ajuza huyu baada ya kumuuliza hilo swali. Ni swali ambalo lilimchukiza sana. Hapo alinyanyuka akatoka ndani ya chumba hicho alichomlaza Bingo. Wakati huo Bingo akijutia kuhoji hilo swali.
Nafikiri hali yako imeimarika vyema, sasa unaweza kuendelea safari yako. Lakini kabla hujaanza safari yako kuna kitu nataka kutoka kwako,
alisikika ajuza huyo akimwambia Bingo. Asante kwa msaada wako. Niambie iko kitu, alijibu Bingo kwa kimkodolea macho ajuza huyo. Kabla ajuza huyo hajaongeza neno lolote, ghafla katika chumba hicho ambacho mlango wake ulionekana kujazwa na kutu, alitokea binti mlemavu wa mgongo. Binti huyo alitembea akiwa ameinama, ili hali sehemu mbalimbali za mwili wake zilikuwa zikitoa funza, ili hali harufu mbaya nayo ikimtoka. La, alitaharuki Bingo, wakati kinywa chake kikiwa kimejaa mate kichefuchefu nacho kisimuye mbali. Hapo ajuza alimtazama binti huyo, kisha akarudisha uso wake kumtazama Bingo, halafu akamwambia,
huyu ni binti yangu. Siku ya leo nataka ufanye naye mapenzi kabla hujaondoka. Hapo alipo ana miaka zaidi ya 50, wala mjui mwanaume. Hivyo basi nataka wewe ndiye uwe wa kwanza kwake,
alisema hivyo ajuza huyo, na safari hiyo sauti yake ilikuwa ikijirudia mara mbili mbili kama mwangwi, huku macho yake nayo yakibadilika rangi. Bingo aliogopa swala hilo, kwani alishaambiwa hatakiwi kufanya mapenzi na mtu yeyote ndani ya safari yake. Hivyo aliona hakuna njia nyingine zaidi ya kutimua mbio.
Bingo alikimbia muda huo nyuma yake ilionekana mikono ya wafu ikichomoza ardhini kwa sauti ya juu kabisa. Vicheko vilisikika na punde si punde juu ya ardhi ilionekana kundi kubwa la wafu likimkimbiza Bingo. Hali hiyo ambayo ilimpelekea kijana Bingo kukaza mwendo, ingawa mwishowe alikubali matokeo. Baada ya mbele yake kuonekana kundi lingine, ghafla kulia, mara lingine kushoto na makundi mengine mengi. Sasa Bingo akajikuta ipo katikati. Hofu dhofuli hali ilimganda Bingo. Akaamini tayari mwisho wa safari yake umewadia. Lakini wakati akiwaza hilo, mara ghafla alitokea msichana mrembo akiwa na upanga mrefu sana. Msichana huyo alimtazama kwanza Bingo, akaachia tabasamu, kisha mara moja akaanza kuwashambulia wale wafu. Ilikuwa shughuli pevu, ila mwishowe mwanadada huyo aliwamaliza, ambapo hapo ndipo alijitokeza yule ajuza aliyemsaidia Bingo. Ajuza huyo naye alikuwa na upanga mkali vile vile. Ajabu ni ule upanga ambao Bingo alikabidhiwa na Mzee Ndelo kabla hajaanza safari yake ya Raphta. Alistaajabu sana Bingo wakati huo akiwa pembeni akiacha uwanja uchafuliwe na binti huyo aliyepania kumuokoa kwa kuteketeza lile kundi la wafu lililokuwa likimfuata Bingo. Lakini wakati Bingo akiwa katika hali ya taharuki, yule msichana alimgeukia kwanza, kisha akaachia tabasamu. Ha! Roy, alijisemea Bingo baada ya kugundua kuwa yule msichana ni Roya, binti ambaye alikuwa akimtokea mara kwa mara kumwasa juu ya habari ya kufika Raphta. Punde si punde, ajuza alirusha upanga wake kuelekea pale aliposimama Roya, ambapo naye kwa umakini kabisa alipotea akaibuka sehemu nyingine, huku akicheka cheko ya ajabu sana. Kisha ajuza huyo akajitoa mara nne, yani nafsi nne, kila nafsi ilikuwa na silaha yake. Bingo alishangaa sana. Bado alitulia pembeni huku akishuhudia mpambano mkali baina ya Roya na Ajuza. Wote walionekana sio binadamu wa kawaida, ingawa Roya alionyesha kuwa na baadhi ya vitu ambavyo vilifanana moja kwa moja na binadamu. Basi patashika nguo kuchanika iliendelea mahali hapo. Roya alionyesha umahiri wa kuzikabili nafsi hizo Ajuza. Hivyo baada ya kipindi mpambano huo ukiendelea, kijana Bingo akiwa katika hali ya taharuki na kushangaa, Roya akapata kuupangua ule upanga ambao ameushikilia Ajuza na ukaenda kudondokea mahali alipokuwa amesimama kijana Bingo. Hapo sasa Bingo akapata kuona vizuri kabisa upanga huo haukuwa mwingine, ni ule ule aliopewa na Mzee Ndelo. Muda huo Ajuza akawa anajitahidi kumkabili Roya ili aufuate upanga huo, na hapo Roya akamwambia Bingo auchukue huo upanga na kisha aondoke mahali hapo, akimaanisha kimbia.
Bingo, chukua upanga ukimbie,
alisema Roya kwa sauti ya juu kabisa, huku kijirudia mara mbili mbili. Bingo baada ya kusikia maneno hayo kidogo aliogopa, lakini mwishowe akaona heri lawama kuliko fedhea. Liwalo na liwe. Hima alichukua upanga huo akaurejesha kwenye kala lake ukakaa sawa, kisha mara moja akatimua mbio huku nyuma akiacha Roya akipigana yule Ajuza. Ila kabla Bingo hajafika mbali, alisimama kwanza, machele akamcheza, akahofia usalama wa Roya, hivyo akageuka nyuma. Ajabu kwa mbali akapata kuona makundi mengine ya wafu yakielekea kwenye mpambano huo. Pumzi ndefu alishusha Bingo, wakati huo akijiuliza, huu ni muda wa mimi kuonyesha msaada kwa Roya. Kwa kuwa amenisaidia kupata upanga wangu, basi sina budi kutumia upanga huu, lakini nitaweza kukabiliana na hawa wafu? Ngoja niende liwalo na liwe, kama kufa nitakufa tu. Maneno ya kijasiri aliyanena Bingo ndani ya nafsi yake, kisha akachomoa upanga wake akaushika kwa nguvu zake zote. Kwa mara nyingine tena alishusha pumzi, alafu akatimua mbio kwenda kumsaidia Roya. Vulumai la maana lilizuka mahali hapo. Bingo alitembeza dozi kwa umaridadi wa hatari sana mpaka akashinda, huku Ajuza naye aliamua kupotea kimazingara. Pole sana Roya, Bingo alimwambia Roya, huku Roya akionekana kuwa hoi bin tahaban. Lakini Roya hakusema chochote, alikaa kimya kwanza, ingawa baada ya dakika kadhaa kupita alijibu,
Usijali, ila Bingo una safari ndefu sana kuingia mji wa wafu. Hebu fumba macho.
Bingo alifumba macho. Muda mchache baadaye akaambiwa fumbue, ambapo hakuweza kumwona Roya. Roya! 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 Bingo alipaza sauti kumuita.
huku akigeuka kila upande asimuone. Na pindi yupo kwenye hali hiyo, mshangao mbele alitokeza mzee Ndelo. Mzee huyo akamwambia kijana Bingo, unajua unafanya sana mzaa kwenye safari hii. Sifikiri kama utaweza kufaulu huu mtihani, kwa sababu unaenda na kurudi nyuma. Bingo, kuwa makini na safari yako. Hebu achana na huo upanga ulionao, sababu utakufanya ukutane na wingi wa mahadui, ambapo utakufanya safari uione chungu. Mzee wangu, unamaanisha nini? Una maana gani sasa? Wewe ndiye ulinipa upanga huo? Alistaajabu Bingo. Mzee Ndelo aliangua kicheko, kisha akaongeza kusema, hebu nikabidhi huo upanga, halafu nikuonyeshe njia nyepesi ya kufika Raphta. Aliguna Bingo wakati huo akimtilia shaka mzee Ndelo. Baada ya kukumbuka kwamba namna upanga huo ulivyomsaidia, akahisi kuwa huenda ukawa mwisho wa maisha yake. Hapana, hii ni silaha yangu, na wewe sio mzee Ndelo. Hujanipa kwa mtindo huo. Kisha kusema hivyo, alionekana zake, ili hali huku nyuma mzee Ndelo aligeuka akawa yule ajuza aliyekuwa akipigana Roya hapo awali. Ajuza huyu aliamua kutimua njia akiamini kuwa uwezekano mkubwa wa kijana Bingo kumwamini kumkabidhi upanga huo ulipotea. Bingo alipogeuka nyuma akumuona tena huyo mzee, akumuona tena yule bibi ajuza. Akaamua kutimua zake mbio kukimbia. Anatusimulia kijana Bingo. Anasema hapo akawa amefaulu mtihani huo kiasi kwamba endapo angemkabidhi upanga huo ajuza alichukua taswira mzee Ndelo, Bingo angekwisha. Anasema basi alitimua mbio kwa kumfuata ramani, ila pindi safari inaendelea, mbele yake alimuona mama mjamzito akiwa kando ya njia. Mama huyo uchungu ulikuwa umemshika kisawasawa. Kwa hiyo alikuwa akigaagaa huku na kule kwa maumivu, wakati anapiga kelele akihitaji msaada. Sasa basi mimi pasipo kufikiria msaada ama kujiuliza mama huyo kafikaje mahali hapo, haraka haraka nikataka kumgusa ili nimuulize maswali kadhaa, ikiwezekana niweze kumsaidia. Bingo anasimulia, anasema basi kabla sijamgusa niliguswa mgongoni. Kiukweli nilishtuka haraka sana, nikageuka kumtazama mtu huyo aliyenigusa. Cha ajabu mtu huyo na yule mama mjamzito walifanana kila kitu. Nilishangaa sana. Niliporudisha macho yangu kumtazama yule mama aliyekuwa anagagaa chini, cha ajabu sikumuona yule mama, na yule aliyenigusa akapotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Bingo alipagawa, akatoka mbio kweli kweli. Alikimbia sana. Mbele zaidi aliona njia tatu. Njia moja ilielekea kulia na nyingine ikielekea kushoto. Vile vile njia ya tatu ilinyooka. Hapo sasa akachomoa ramani ili impe mwongozo. Ramani ikamuonyesha kuwa anatakiwa anyooshe, jambo ambalo lilimfanya kijana Bingo kuachia tabasamu. Kisha akaendelea na safari yake. Alitembea umbali mrefu sana pasipo kugubuziwa na chochote wala mauzauza yoyote, hali ambayo ilimfurahisha sana Bingo. Hatimaye anapata kuona ngome iliyojengwa kwa dhahabu, huku ngome hiyo ikiwa imepambwa na nembo mbalimbali za kuzimu. Juu ya ngome hiyo kuna ubao ulioandikwa maneno kuitambulisha ngome hiyo. Hivyo Bingo aliinua uso wake ili ayasome maandishi hayo yaliyoandikwa kwenye huo ubao ili ajue kama yameandikwa Raphta ama la. Lakini kabla hajaanza kusoma, ghafla aliguswa bega. Hima akageuka kukutana uso kwa uso na mtu aliyefahamu, mwanakijiji mwenzake ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita, kifo chake kikisababishwa na ajali ya gari. Habari yako Bingo? Vipi mama na baba yangu wazima? Vipi mke wangu na mwanangu? Alisema mtu huyo, jambo ambalo lilipelekea Bingo kuacha kutazama bango lile ambalo lilikuwa kwenye ngome ile, na alianza kutaharuki kumshangaa mtu huyo. Bingo alitaharuki sana. Akajiuliza ndani ya moyo wake, ina maana Michael hajafa au macho yangu? Huna budi ya kujiuliza maswali mengi Bingo. Kwanza kabisa, karibu Raphta. Nafikiri uwepo wako huku utaweza kuleta manufaa kwenye ngome ya baba yako. Aliongea mtu huyo ambaye Bingo alifahamu fika sababu alikuwa moja ya wanakijiji wenzake, ila alifariki kwa ajali ya kugongwa na gari. Maneno haya yalimshtua Bingo, na hapo ndipo alipoinua macho yake kuitazama juu kwenye ngome hiyo. Ilionekana bango. Bango hilo liliandikwa kwa lugha ya ajabu sana.
lugha ambayo ilimuia ngumu sana Bingo kufahamu kilichoandikwa hapo. Pale juu pameandikwaje? Bingo alimuuliza yule mtu aliyeitwa Michael. Michael aliangua kicheko kisha akajibu, karibu Raphta. Bingo, huu ndio mlango wa kuingia Raphta, mji uishio wafu. Sisi huku ni watumwa. Kuwa makini sana Bingo, sababu tayari mji huu umechafuka sana, shauri ya pande mbili tofauti kuzozana. Aliongea Michael kwa kirefu zaidi. Pumzi ndefu alishusha Bingo, hata asiamini kama kweli kafika mji huo aliyotakiwa kufika. Na wakati yupo katika dali ya taharuki, mara ghafla Michael alipotea, na punde si punde wakatokea watu wawili waliovaa koti nyeusi, huku nyuso zao zilionekana kutisha kutokana na namna walivyofanana. Walikuwa warefu kuliko binadamu wote duniani. Miili yao mikubwa, macho yao yalifanana fika na macho ya nyoka, ilhali midomo yao nayo ikiwa ya kawaida kama ilivyo ya binadamu, kasoro rangi ya ngozi yao ambayo kwenye nyuso walionekana kuwa na rangi nyekundu. Bingo! Mmoja ya watu hao wawili alipaza sauti kumuita Bingo. Bingo akaitika. Karibu Raphta, mtu wa pili alisema. Kisha wote kwa pamoja wakainamisha nyuso zao wakitia heshima kwa kijana huyo. Kiukweli ni heshima ambayo ilimshangaza sana Bingo. Jambo hilo lilimfanya sasa roho yake kuwa na imani, akiamini kuwa tayari yupo katika lango la kuingia Raphta. Muda mchache baadaye lango la ngome hiyo ulifunguka, kisha mmoja akaongoza kuingia ndani akifuatana na mwenzake ambaye naye alimtaka Bingo amfuate nyuma. Bingo alifanya kama alivyoambiwa, lakini kabla hajaingia ndani, nyuma yake alitokea mzee Ndelo. Mzee huyo alikoa kidogo, kisha akamwita Bingo. Bingo! Bingo alishtuka kusikia sauti hiyo. Haraka sana akageuka akakutana uso kwa uso na mzee huyo ambaye alimpa njia ya kuelekea Raphta. Mzee Ndelo akiwa na tabasamu bashasha alinyooshea Bingo kidole gumba akionyesha kuwa mambo sio mabaya, ambapo Bingo naye akatabasamu, alijibu hivi hivyo, kisha naye akanyosha kidole kama alivyofanya mzee Ndelo. Lango likafungwa. Bingo akatokomea na watu hao. Ajabu, alipata kuona majengo marefu kwa mafupi, mikubwa kwa madogo, na jambo ambalo lilimshangaza zaidi ni baada ya kuona maisha ya Raphta hayapishani sana na maisha ya ulimwenguni. Wakati aliendelea kufanya shughuli, watu waliendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Walitembea kwa miguu, walionekana wakitembea vile vile, waendesha baskeli, waendesha magari. Hali ya hewa ya mji huo ilikuwa hafifu, mfano wa hali ya hewa ya duniani. Pindi jua lizamwapo, mawingu mazito ya mvua. Mbali na hayo yote, lakini pia watu wa Raphta hubadilika kutokana na siku. Mfano, Jumatano, Ijumaa na pamoja na Jumapili. Hizi ndizo siku ambazo watu wa mji huo hubadilika na kuwa wafu, ambao hapo ndipo huchaguliwa baadhi ya watu hutumwa duniani kufanya mauaji, kwani siku hiyo ndio siku ambayo Raphta hutakiwa damu ili kupata chakula ambacho ndio huwafanya watu hao kuishi. Watu waishio ndani ya Raphta hutegemea nyama za binadamu, ikiwa kinywaji nacho hutumia damu. Bingo, naam, naona umekipenda kitabu hicho, lakini pia unaonekana kukiogopa, na yote sababu ya mambo yaliyoandikwa humo. Aliongea mtu mmoja kati ya wale wawili waliompokea Bingo. Mtu huyu alikuwa kando ya Bingo, mmoja alisimama kulia, mwingine alisimama kushoto. Ni kitabu kikubwa alichokabidhiwa Bingo mara baada ya kuingia ndani ya chumba ambacho ndani yake zilisikika sauti za watu wanaolalama na wengine kupiga ngoma na kuomba msaada. Hivyo Bingo baada ya kusoma baadhi ya mambo yaliyoandikwa katika kitabu hicho, pumzi ndefu alishusha, ili hali muda huo ndani ya chumba hicho aliingia mwanadada ambaye alionekana kuvaa gauni ndefu huku miguu yake ikiwa na kwato za ng'ombe. Dada huyo mkononi alishika pleti moja iliyojaa sahani na bakuli. Alitembea kwa madaha kuelekea mahali aliposimama Bingo, ambapo mara baada ya kumkaribia alichukua kitabu hicho ambacho kilikuwa kikisoma Bingo, akamsogezea pleti hiyo ambayo ilionekana kuwa na ni sahani iliyojaa vyakula.
Karibu mwana wa Habdi, chakula hiki ni mahususi kwa ajili yako,
aliongea dada huyo, alafu akapotea. Ukweli muda huo tumbo la Bingo lilihisi njaa kali mno. Kwa hiyo haraka sana alipitisha stiki ndani ya bakuli hilo ili aanze kula. Ajabu, alipovuruga mchuzi uliokuwa katika bakuli hilo. Aliona macho ya binadamu pamoja na ulimi. Ili hali muda huo mchuzi huo wa mboga hiyo ulitoa harufu mbaya sana. Nini hii? Aliuliza Bingo. Wale watu wawili ambao muda wote walikuwa wamesimama walitazamana, kisha wakasema kwa sauti nzito, Bingo, mwana wa Abdi, una kazi ngumu iliyopo mbele yako. Hupaswi kuuliza zaidi ya kula ili uanze kufanya kile kilichokuleta ndani ya mji huu. Maneno hayo yalisikika kwa ukali, kitendo ambacho kilimuogopesha sana Bingo, na hivyo hakuwa na namna, alikula japo kwa tabu sana. Muda mchache baadaye Bingo akaingia mtaani, sasa mjini Raphta, kuangalia mandhari ya mji huo. Wale watu wawili tayari wameshapotea, kwani shughuli yao walikuwa wameshamalizika. Shughuli ya kumpokea Bingo na kisha kumsimamia katika swala zima la chakula. Lakini kitendo ambacho kilimshangaza Bingo ni pale alipokuwa akipita watu walimsujudia, si mkubwa wala mtoto, wote heshima walimpa. Hatimaye kwenye tembea tembea yake kwa mara nyingine tena anakutana na Michael. Kwa sauti ya juu Michael akamwambia Bingo, Bingo, naona tayari upo mtaani. Heshima yako mkubwa. Michael, hebu subiri kwanza. Hivi mbona kila ninapopita watu wananisujudia? Aliuliza Bingo utaharuki baada ya kuonana na Michael, mtu ambaye anaishi kwenye ulimwengu wa kiroho ili hali duniani akihesabika kuwa ameshafariki. Michael baada ya kusikia maneno hayo ya Bingo alicheka sana. Sauti ya cheko yake ilijirudia mara mbili mbili. Alipokatisha akamjibu, Bingo, wewe ni mtu mkubwa sana hapa Raphta. Muhimu kumbuka ulichofuata huku ili uweze kurudi salama. Una maana gani? Alioji Bingo. Michael akajibu, kwanza kabisa wewe kula nyama ya mtoto mchanga mwenye sekunde kadhaa tangu azaliwe, hiyo ni heshima kubwa sana kwako. Sababu chakula hicho huliwa na viongozi wakubwa wa mji huu. Michael, unataka kuniambia kuwa nimekula nyama ya binadamu? Ndiyo Bingo. Do, kwa hiyo Raphta mnazaliana? Hapana, kwanza fahamu huu mji ulipotea karne ya 8, mji ambao ulifukiwa baada ya kutokea tetemeko kubwa la ardhi. Mengi nitakueleza Bingo, sababu kila kitu nakifahamu juu ya mji huu. Nitakueleza namna watoto wanavyoiba hospitalini, lakini pia nitakueleza ajali tunazosababisha mjini, angani na nchi kavu. Hata meli kubwa zote duniani iliwahi kuzama akapona mtu mmoja. Sisi ndio chanzo. Meli gani? Aliuliza Bingo kwa mshangao wa hali ya juu. Michael aliangua cheko kubwa sana kisha akajibu, Meli gani hiyo Michael, niambie? Ndilo swali alilouliza Bingo. Michael aliangua kicheko, alicheka sana kisha akamwambia, hebu nifuate huku. Bingo alifanya kama alivyoambiwa. Wawili hao walielekea kwenye moja ya nyumba kubwa sana, nyumba ambayo ndani walikuwa watu wengi sana wakiimba na kucheza. Michael akamtaka Bingo waketi kwenye meza kisha aendelee kumweleza maisha na maajabu ambayo mbalimbali yaliyopo kwenye ulimwengu wa pili. Bila shaka unaona watu, aliongea Michael. Ndio nimewaona. Bingo aliitika, ambapo ndipo Michael alipoongeza kusema, watu hawa ni wale waliopata ajali kwenye iliyokuwa meli kubwa kuliko zote duniani. Na katika ajali hiyo alipona mtu mmoja tu. Na sababu nzima iliyopelekea meli kupata ajali ni baada ya kiongozi wa wafu kuingiwa na tamaa ya wingi wa wale watu. Akaamini kabisa endapo kama atapiga ndege wawili kwa jiwe moja, basi itakuwa moja ya faida kubwa sana. Na isitoshe, siku ile ambayo meli ile ilianza safari ilikuwa sikukuu ya Raphta. Si kweli kwamba angeokoka mtu mmoja, la hasha. Wangeokoka watu zaidi ya 1000, lakini siku mji huu ulikuwa kuishangaza dunia. Uliamua kuishangaza dunia, alisema Michael kwa kirefu zaidi akilini mwake akifahamu fika meli hiyo. Naam, na kuelewa Michael, aliunga mkono Bingo. Michael alicheka sana kisha akasema, sasa hawa watu unaowaona huku ndani, wale waliokuwa katika ile meli, labda ngoja nikuulize swali Mr. Bingo, hivi hujawahi kuambiwa na mtu kuwa kuna wakati baharini kuonekana mauzauza? Ndio, mara nyingi tu nimesikia, alijibu Bingo. Basi ukae ukijua kuwa kuna wakati roho zinatoka Raphta zinatembea kwenye uso wa dunia, iwe baharini ama nchi kavu, Lakini pia ukae ukijua kuwa meli ile iliyozama akapona mtu mmoja, kuna wakati huonekana iliendelea na safari yake saa za usiku, ingawa kwa macho ya kawaida huwezi kuiona, aliongeza kusema Michael. Ukweli yalikuwa ni maneno ambayo yalimshangaza sana kijana Bingo. Hivyo macho yake akarudisha kutazama kule wanakoonekana watu wale waliokuwa kwenye ile meli ya Titanic, watu ambao muda wote walikuwa wakiimba na kucheza, huku wengine wakila na kunywa. Hatimaye wawili hao walitoka ndani ya jengo hilo wakazipiga hatua kuingia kwenye jengo lingine ambalo nalo ndani lilisheheni watu mbalimbali pamoja na mashine za ajabu. Mashine hizo zilikuwa zikilindima huku sauti za watoto wachanga zikisikika wakilia. Hiki nacho ni kiwanda, aliongea Bingo. Aliongea Michael, kiwanda? Kinatengeneza nini? Bingo alioji. Michael akajibu, ndio maana nikawaambia kuwa kuna wakati maisha ya huku ushabiana vyema na maisha ya ulimwenguni. Bingo, huu ni mji, kwa hiyo dhumuni kula mji huu ni kuzidi kutia sumu ulimwenguni ili magonjwa yazidi mpaka kupelekea kifo. Kifo pekee ndio njia ya kumfanya mtu afike Raphta. Ingawa kuna baadhi ya nafsi urejea duniani, na ndio pale unaposikia kuwa marehemu fulani kaonekana sehemu fulani, sijui kama unanielewa. Na hawa watoto nao vipi? Hawa wengine hunyofolewa wakiwa tumboni mwa mama zao, na wengine huchukuliwa pindi wanapozaliwa. Kuna watu wanatumwa kuzunguka hospitalini kubwa zote kufanya kazi hii. Kuna baadhi ya madaktari na wengine ni nafsi tu, alisema Michael. Hapo Bingo alistuka kwa taharuki ya hali ya juu. Akamuuliza Michael mara mbili mbili, Michael, unataka kusema katika hospitali kuna madaktari waongo? Michael alicheka kwanza kisha akajibu, 100% kijana. Na ndio pale mama mjamzito anaweza kujifungua mtoto kisha akaambiwa mtoto bahati mbaya, mtoto kafariki, aidha mtoto anapotea katika mazingira tatanishi. Wakifikishwa huku sasa wanasagwa, kisha baadhi hugeuzwa kitoweo, huku baadhi hupelekwa kwenye maduka ya vyakula duniani. Na hayo magonjwa yanayosababishwa na nini? Alioji Bingo. Lakini kabla Michael hajamwambia, mara ghafla nje ilisikika shangwe za watu wakitimua mbio, jambo ambalo lilimshtua Bingo. Hima akamtazama Michael kisha akarudisha kumuuliza, nini kinaendelea nje Michael? Michael akamtaka atulie, kisha akasogelea dirishani akapata kumuona mtu wa ajabu akifanya fujo mtaa huo. Ajabu, mtu huyo alitishia amani zaidi huku akimtaka Bingo popote alipo ajichomoze. Mbona nasikia jina langu? Michael alimgeukia Bingo akamtazama kisha akamjibu, hiyo ndio sababu kuu iliyokuleta Raphta. Umenielewa Bingo? Michael alisema wakati huo aking'atuka kwenye dirisha lile na kuzipiga hatua kumsogelea. Alimkaribia zaidi akaendelea kusema, huyu ni mfuasi wa Buda, kundi linaloongozwa na kijana wa Sultani Stallone. Nadhani baada ya kusikia mtoto wa jamii ya Abdi, mtoto wa Sultani Abatish tayari yupo katika mji huu, anataka kukumaliza mapema ili mpango wake uweze kutimia. Tambua una kibarua kizito sana Bingo, usimwangushe mzee wako, na anajua ana hamu sana kukuona, alisema Michael. Wakati huo nje fujo zikiendelea, na punde si punde ikatokea ulingo mrefu uliojengwa kwa dakika kadhaa. Kisha mfuasi huyo Stallone akaendelea kupaza sauti kumuita Bingo, huku akidirika kutisha kuteketeza wafu wengine kisha na kuwageuza kitoweo. Michael, kipi sasa nifanye? Hauna la ziada ndugu yangu. Kupiga unaweza? Ndio naweza. Kweli unaweza kutumia vizuri upanga? Ndio, hilo ondoa shaka. Okay, basi jitokeze nje. Tayari kuna ulingo mkubwa ambao upo kwa niaba yako, aliongeza kusema Michael kwa sauti ya upole iliyojaa huzuni ndani yake. Hapo ndipo Bingo alipovaa staiki koti lake, kisha akafungua mlango akajitokeza kukabiliana na yule mtu ambaye kimuonekano sio mtu wa kawaida. Ajabu, fujo hizo na vilio zilitoweka. Safari hiyo ikisikika sauti ya kumshangilia Bingo. Bingo, Bingo, Bingo! Na kadri shangwe hivyo zilivyokuwa zikisikika ndivyo wafu wengine walivyozidi kuongezeka kumshuhudia kwa mara ya kwanza mtoto wa kiongozi wao Bwana Sultani Abatishi. Bingo alishangazwa sana na shangwe hizo. Muda huu akamtazama yule mtu wa ajabu aliyetarajia kupigana naye, kisha akarudisha uso kutazama Michael ambaye akamnyoshea dole gumba, na hapo wawili hao wakapanda kwenye ulingo. Ndivyo shangwe zilivyozidi kupigwa.
Jina la Bingo lisikauke midomoni mwa wale wafu. Bingo, Bingo, Bingo! Shangwe zilisikika, zilimfanya Bingo kujawa na mzuka mara mbili ya hapo. Haraka sana alichomoa upanga wake kisha akawa tayari kwa mpambano. Bingo, bado! Sauti ya wale wafu ziliendelea kumshangilia. Muda huo huo yule mfuasi wa ngome ya Stallone naye akachomoa upanga wake, na hivyo wote akawa tayari kwa niaba ya mpambano. Punde mtu huyo alirusha panga lake. Bingo alilikwepa kwa staili ya kutembea kwa magoti. Panga hilo likawa limepiga moja ya mbao zilizojengwa ulingoni, na kwa namna panga hilo lilivyokuwa na makali ilipelekea mbao hiyo kukatika vipande viwili. Bado patashika lilizuka ulingoni hapo. Kijana Bingo alionyesha ushujaa kwa kumkwepa vilivyo mtu huyo ambaye kimuonekano alionekana ni maidi sana kuchezea panga lake. Bingo, hapa ndio mwisho wako, aliongea mtu huyo kwa sauti ya kutisha. Wakati huo huo akarudia tena kutembeza kichapo, ingawa alionyesha sio chochote kwa kijana Bingo. Bingo aliruka sambasoti, aliruka sarakasi ya kila aina, jambo ambalo liliwafanya wafu hawa walikuwa wakishuhudia pambano hilo kuzidisha nguvu ya kushangilia. Michael alionekana kubaki mdomo wazi na hata asiamini kama kweli ni huyu huyu Bingo aliyemfahamu yeye ama la. Noma sana, alijisemea Michael huku mikono ikiwa kichwani akikoshwa na uwezo wa Bingo. Baada muda wote huo Bingo kuonekana akikwepa mapigano ya mtu huyo, mfuasi wa ngome ya Stallone, hatimaye sasa akaona ni wakati wa yeye naye kuonyesha mwamba wake mbele ya mtu huyo, kwani kwa muda wote takriban dakika 30 alikuwa akimsoma tu namna alivyopigana na janja anayotumia. Hapo kwanza Bingo aliangua kicheko. Alipokwisha kukatisha kicheko chake akamnyoshea kidole kisha akamwambia, wewe, hebu nisikilize. Jina langu naitwa Bingo. Mimi ni nafsi na sio mfu. Kwa hiyo sijaja Raphta kushangaa majengo yenu, sababu kama ni majengo basi hata duniani yapo mengi sana. Nimekuja Raphta kufanya mapinduzi. Tazama, umma wa wafu wapo chini, wafu hawa wanangoja kuona maajabu yangu. Hivyo basi nakupiga na kucharaza, kisha nikutumie ukamwambie mkubwa wako kuwa maji yameingia upupu na hivyo sio rahisi kuyaoga. Aliongea Bingo huku akionyesha kujiamini 100%. Ni majigambo ambayo yalifanya eneo hilo kulipuka shangwe, na mwishowe shangwe hizo jina la Bingo likatajwa, ili ikisindikizwa na makofi ambayo yalipigwa sambamba na jina la Bingo. Hapo makofi yalisikika hivyo hivyo, ili mradi kumfanya Bingo ajihisi na amani, amani ambayo itapelekea kujiamini, na mwisho wa kujiamini kinachofuata ni ushindi. Alicheka sana mtu huyo baada ya kusikia maneno ya dharau aliyoongea kijana Bingo. Kicheko cha mtu huyo kilisindikizwa na ngurumo nzito ambazo ziliambatana na miale ya radi, na mara baada ya kuhitimisha kicheko hicho alinyoosha mkono juu. Punde katika kiganja chake lilitokea rungu kubwa lenye misumari. Ilihali muda huo huo kwenye nywele zake ziligeuka nyoka. Bingo alishtuka, lakini kwa kuwa toka awali alionyesha moyo wa kujiamini, hivyo hakutishika na mambo hayo. Nywele hizo ambazo ziligeuka nyoka alizichukulia ni rasta tu, hali ya kuwa rungu hilo la misumari alichukulia kama fimbo tu. Hapo Bingo alishusha pumzi ndefu, kisha akatupa kando upanga wake na mara moja kwa kasi ajabu akamvagaa mtu huyo. Pambano kwa mara nyingine tena liliendelea. Safari hiyo Bingo hakuogopa, japo huyo mtu mfuasi wa kutokea ngome ya Stallone alionekana kuwategemea nyoka hao waliopo kichwani mwake, ila bado mipango yake ilishindwa kumpa matokeo chanya. Alipigwa kama mbwa mwizi. Bingo baada ya kuona mtu huyo hana tena jeuri, alichukua upanga wake kisha akamsogelea, akafungua kifungo cha koti lake upande wa kifuani, akajichana kwa upanga huo ukiwa unatiririsha damu, akamnyoshea mtu huyo, kisha akasema, na kuacha ili upeleke ujumbe kwa huyo kwenye ngome yenu, mwambie kuwa Bingo yupo ndani ya Raphta. Hayo yalipita. Alionekana Bingo na Michael akiwa kwenye moja ya ukumbi wakipata chakula baada ya mpambano. Bingo, unajua sasa kila sehemu unazungumziwa wewe, aliongea Michael. Hahaha, najua yote sababu ya kile nilichofanya, kwa kuwa tayari nimejitoa mwanga kwenye hili jambo, basi nitapambana mpaka hatua ya mwisho. Safi sana kijana, lakini mbali na upiganaji wako kuna maneno mengi, kuna maneno ambayo umeyaongea, hakika ulionyesha ushupavu. Bingo, hongera sana jamaa, aliongeza kusema Michael, maneno ambayo yalimfurahisha sana Bingo. Muda huo nje kulikuwa na wafu wengi wakigombea kumuona Bingo. Bingo alishangazwa na jambo hilo, lakini muda huo huo ndani humo aliingia Roya, huku akionyesha mtu mwenye tabasamu pana. Roya alizipiga hatua kumsogelea Bingo. Alipomfikia akamwambia,
Tayari upo ndani ya Raphta Bingo, hongera sana kwa kufanya vizuri ila kwa kila hatua, na pia siku ya leo ndio siku ambayo unatarajia kwenda kuonana na baba yako Sultani Abatishi.
Roya, nashukuru sana. Ndio, nafurahi uwepo wangu huku Raphta, kwani najua kurudi kwangu duniani ndio kutampelekea mama yangu kupona, alijibu Bingo, wakati huo akikunjua miguu yake ambayo alikuwa amekaa staili ya 4. Roya alicheka kwa kwanza, kisha baadaye akajibu,
Bingo, hebu acha kunichekesha bwana.
Alisimama Bingo kisha akahoji, una maana gani Roya? Una maana gani Roya? Je, unataka kuniambia ahadi mlioniahidi haitotimia?
Hapana Bingo, wala sina maana hiyo, lakini mbona umeshapona? Lakini mbona ameshapona? Yaani siku ile ile ulioanza safari tu ndio siku ambayo mama yako alipona maradhi. Kwa maana hiyo basi wewe ni wa kwetu, kamwe hutoweza kurudi duniani,
alisema Roya. Safari hiyo akiwa amebadilika asiwe na hata chembe ya asili ya binadamu. Bingo alishtuka sana. Hakuyaamini yale aliyosikia. Ghafla akajihisi kuishiwa nguvu, ilihali kijasho chembamba kikimtoka. Pumzi ndefu alishusha wakati huo akijitazama mwili wake, machozi yalimtoka hasa baada ya kujigundua kuwa hapo alipo ni nafsi, ila mwili upo duniani, na endapo mwili huo utazikwa basi habari yake itakuwa imekomea hapo. Ina maana kuwa huu ulikuwa mtego, alijiuliza Bingo ndani ya akili yake.
La, hapana. Sasa inatakiwa kubadilisha maamuzi.
Lazima nirudi duniani, aliongea Bingo. Wakati huo akiingiza mkono mfukoni kuchukua ramani yake ajihakikishie safari yake ya kurudi duniani, lakini ajabu alipoitafuta ramani hiyo aliona hakuna mahali palipochorwa zaidi ya karatasi hiyo kuonekana nyeupe tupu. Bingo alishangaa sana baada ya kuona mchoro wa ramani hiyo umetoweka kimuujiza. Akawaza ni vipi atafanikiwa kuondoka hapo Raphta kwenye mji huo wa wafu pasipokuwa na ramani yake. Lakini wakati anatafakari swala hilo, ghafla aliwekwa chini ya ulinzi, akafungwa nyororo miguuni, kisha akapelekwa kwenye chumba mahususi, chumba hicho ambacho muda wote kilikuwa kimya, huku kikinukia marashi ya udi na ubani. Bingo aliyekuwa humo punde Roya akatokea humo ndani, akaangua kicheko akasema,
Bingo, maisha ya huku raha sana, na kushangaa unang'ang'ania kurudi duniani wakati duniani ni sehemu iliyojaa shida za kila aina. Huku Raphta hakuna kuumwa wala hatuna shida ya utajiri, sababu kila kitu kipo, na endapo kama utakubali kuishi huku, basi mali zote za Raphta zitakuwa chini yako.
Roya, kwanza siamini kama ni wewe ambaye umeniingiza mkenge. Haya hayakuwa makubaliano yetu. Sasa iweje niishi huku? Alijibu Bingo huku akiwa amemkazia sura mwanadada huyo Roya. Roya alicheka sana kisha akaongeza kusema,
Pole sana, ila huu ndio ulikuwa mpango wetu. Uwezo wa wewe kuja huku bila kupata misukosuko ungewezekanaje? Ila tuliamua upite njia ya misukosuko ili kupima uwezo wako, na ndio maana tulikupa ramani ili kupitishe huko tulipopataka kisisi. Kweli hatimaye ukavuka vigingi. Kwa maana hiyo wewe ni kidume na unafaa kuongoza jeshi la Raphta, ambapo lipo katika kampeni kubwa ya kuimarisha ngome yake.
Sipo tayari. Nasema sipo tayari. Ni bora mniue kuliko kuendelea kuishi, alifoka Bingo. Muda huo mlango wa chumba hicho ulifunguka, akaingia mzee wa makamo ambaye alionekana kutisha kwa muonekano wake. Mzee huyo alikuwa na vichwa viwili, kichwa kimoja cha kawaida na kingine kilikuwa upande wa bega la kulia. Macho yalishabiana vyema na macho ya nyoka, hali ya kuwa upande mmoja wa mwili wake ilionekana mifupa ya mbavu iking'aa mithili ya dhahabu.
Mzee huyo alikuwa ameketi kwenye kiti maalum cha magurudumu. Bingo mwanangu, Mzee huyo aliongea kwa sauti yake ilikuwa nzito sana, sauti ambayo ilimfanya Bingo kushtuka, ingawa alitulia kisha kumsikiliza ili ajue nini kitajili hapo. Safi sana kwa kutii agizo la baba yako. Nadhani tayari vita hii imekuwa rahisi kwangu, kwa sababu taarifa zako nimezipata zamani sana, tangu siku ile uanze safari ya Raphta. Bingo, wewe ndio mwanangu ninayekukubali, na ndio maana nimepanga kukukabidhi Raphta ili uiongoze. Sipo tayari, alijibu Bingo. Jibu hilo lilimshangaza Sultani Abatishi. Ndipo akamuuliza, una maana gani? Bingo hajajibu, ambapo ndipo Sultani Abatishi alipoamua kupotea. Lakini licha ya kutoweka, ilisikika sauti yake ikisema, hapa ndipo Raphta. Kuingia ni rahisi na kutoka ni vigumu. Bingo, wewe ndio mrisi wa mji huu. Ondoa fikra za kurudi duniani. Ilimalizia kwa kicheko sauti hiyo. Hali hiyo ilimfanya Bingo kuwa na hofu dhofu, hali mawazo chungu mzima litawala kichwani kwake, akiangalia ramani imetoweka, lakini pia maneno yaliyoambiwa kuwa kuingia Raphta rahisi kuliko kutoka, na hivyo vile vile yalimtisha sana, kwa sababu alipata tabu wakati wa kuja, tabu ambayo haikuwa rahisi kuivuka. Una maana kwamba kurudi ndio kuna shida zaidi za zile nilizopitia? Alijiuliza Bingo. Ila wakati swali hilo likiendelea kupasua kichwa, upande wa pili ngome ya Sultani Abatishi inapokea taarifa kutoka kwenye ngome ya Sultan Stallone. Taarifa hiyo ilieleza kuwa unahitajika mpambano wa wafuasi kwa wafuasi. Ili swala kwa upande wetu ni mgumu sana, hatuwezi kulikubali kwa sababu bado Bingo hajakaa kwenye mstari ulionyooka. Hivyo mara moja taarifa hii ipuuzwe, aliongea kiongozi msaidizi wa ngome ya Abdi iliyopo chini ya Sultani Abatishi. Hivyo kibaraka mmoja akaagizwa kupeleka jibu. Alichukua farasi wake kisha safari ya kuelekea kwenye ngome ya Sultani Stallone ikaanza. Ngome hiyo ilijaza watu wa katili sana, kwani kibaraka huyo kutoka ngome ya Batishi hakuweza kurudi, aliuliwa huko huko na kisha kugeuza kitoweo. Walikula na kufurahi. Kiongozi wao alisikika akisema, ndio maana ngome hili naitamani sana. Tazama chakula cha huyu mtu kilivyokuwa kitamu. Walicheka kisha shughuli ya kuendelea kupata chakula ikiendelea. Upande wa pili, kiongozi msaidizi ndani ya ngome hiyo chini ya Sultani Abatishi ghafla akaingiwa na hofu juu ya kibaraka wake aliyemwagiza kwa Stallone, na hivyo hakutaka kuzihukumu mapema hisia zake. Ndipo alipoamua kuchukua jukumu la kumfuatilia yeye mwenyewe katika ngome ile. Alipofika alikuta lango lipo wazi, aliingia bila wasiwasi wowote. Ni kipi ulichosahau? Au na wewe unataka kugeuza chakula siku hii ya leo? Mmoja wa wafuasi waliopo ndani ya hiyo ngome alisikika kusema hivyo. Jamaa huyo, kiongozi msaidizi wa ngome ya Sultani Abatishi ambaye aliitwa Yuli, alicheka kisha kajibu, hiyo itakuwa ni hadithi. Kwa hiyo wataka kuniambia kuwa mtu wangu kageuza kitoweo? Mfuasi huyo alicheka sana, alafu akamwambia, hilo ndio jibu. Kajipange upya na tena kawaambie wenzako wakati wowote wategemee gharika kubwa. Karibuni sana. Yule alijibu kisha akampindua farasi wake. Safari ya kurudi kwenye ngome ikaanza. Alipofika alionekana ni mtu mwenye hasira mno, hivyo ikabidi akaongea na Sultani Abatishi kwa dhumuni la kumwambia kile kilichojiri mara baada ya kukataliwa takwa lake walioleta maadui zao. Habari za kuuawa mfuasi wake kiukweli ilimuumiza sana Abatishi, na hapo akataka askari wake, baadhi askari ambao waliongozwa na mwanadada Roya, tayari bwana Stallone ameanza kuchochea moto, hivyo basi nawapa kazi moja, fanyeni juu chini, Bingo akubali matakwa yangu, iwe kwa kipigo aidha vyovyote vile, ili mradi asaidie Raphta.
Baada ya hapo mpambano yaanze. Sultani, unadhani huyo Bingo vita hii ataiweza? Aliuliza Yuli, kiongozi msaidizi katika ngome hiyo. Abatisha kumjibu swali hilo zaidi alipotea maeneo hayo, ilihali muda huo Roya na jeshi lake walielekea kwenye kile chumba kilichohifadhiwa Bingo. Ajabu, alipoingia hakumkuta. Roya na wenzake walistuka sana. Hima wakatoka ndani ya chumba hicho moja kwa moja walielekea mahali ilipo kengele na kutoa taarifa. Punde kengele hiyo yenye sauti kali ya uzito ililia, kisha Roya akasema,
Bingo katoweka haraka. Haraka sana, lango la Raphta lifungwe na kila askari afanye jitihada za kumfuata, za kumtafuta, asirudi duniani.
Aliongea hivyo Roya kwa sauti ya juu. Hapo sasa ndipo Raphta ilipochafuka. Makaburi yalipasuka, wafu wakazidi kutokea. Viumbe wa ajabu nao walionekana katika mji huo. Hatari kubwa inazuka Raphta. Makaburi yanajifukua ilihali jopo la wafu nalo likizidi kuongezeka. Sultani Abatishi ilipomfikia habari hiyo ya kwamba Bingo haonekani, alitaharuki sana. Haraka akamwita Yuli ili aweze kusaidiana haraka kumsaka Bingo popote pale alipo, huku akiamini kuwa kijana huyo bado hajaondoka Raphta. Yuli, nahitaji Bingo aonekane. Ukishamleta mbele yangu nitakupa 90% ya uongozi wako. Nitakupa 60% ya uongozi wako, alisema Sultani Abatishi. Yuli alicheka kwanza, halafu akajibu, sidhani kama bado una mawazo mgando kuendelea kunidanganya. Miaka mingapi imepita na ahadi zako zisizotekelezwa? Baba, mimi ni mwanao, lakini na namna tunavyoishi ni kama vile mimi ni kibaraka wako, lakini hii mtoto wako juzi Bingo unamlazimisha kumpatia madaraka ambayo yeye hana mpango nayo. Sasa basi inasema hivi, sipo tayari kumtafuta Bingo. Yule alipokwisha kusema hayo alipotea. Yule naye ni mmoja wa familia ya Sultani Abatishi. Kijana huyu hakufurahishwa na namna baba yake anavyomwamini Bingo kuliko yeye. Kwa maana hiyo alilazimika kukaidi na matakwa ya baba yake, ilihali pale pale ndani moyo wake ukiwa na dhidi ya mji huo wa Raphta. Jambo la kwanza alimuita Roya, ambapo Roya naye alitii wito huo. Ni ndani ya chumba maalum, chumba ambacho wawili hao waliweza kuteta.
Ndiyo yule umeniita, nami nimetii wito wako,
aliongea Roya. Roya, nahitaji msaada wako kama upo tayari kunisaidia.
Msaada gani Yuli?
Na je, hujui
kama muda huu tupo katika hali ya kumtafuta Bingo?
Yuli aliangua kicheko. Roya alishangaa sana, ili hali muda huo Yuli akaongeza kusema,
Achana hilo swala.
Achana hilo swala Bingo. Hebu fanya kama unalisahau kwa muda huu.
Haya, zungumza.
Vizuri sana kwa kunipa nafasi. Roya, kuna siri nzito sana imejificha ambayo wewe usingeweza kuijua pasipo mimi kukwambia. Bingo na Abatishi wana ajenda nzito sana juu ya mji huu wa Raphta, na ndio maana Sultani anamhitaji Bingo kwa udi na uvumba ili amrithishe mji huu. Amini kwamba Roya, Bingo sio mfu kama tulivyo sisi. Bingo ana uwezo wa kurudi duniani akaishi maisha mengine tofauti na sisi. Lakini pia mbali na hilo, Stallone anaitamani sana ingome, hivyo sioni sababu ya mtu kama Bingo apewe jamii yetu atuongoze. Ngome hii itapotea zaidi na zaidi,
alisema Yuli huku akiwa amempa mgongo Roya. Kwa hiyo
alioji Roya kwa taharuki ya hali ya juu. Hapo Yuli alimgeukia kisha akamwambia, mapinduzi yanahitajika. Uamuzi nitakaochukua mimi ni mgumu sana. Kwa hiyo nimeona kuwa ubaguzi unaendelea kimya kimya.
Yuli, uamuzi gani huo?
Abatishi nitamuua kwa mikono yangu. Kisha siku kadhaa mbele nitajitangaza kuwa mmiliki wa Raphta, na vile vile nitaandaa jeshi la nguvu kazi ya kupambana na jeshi la Stallone. Yule alijibu hivyo akimaliza kicheko. Maneno haya yalimshtua sana Roya. Ghafla akajikuta akiingiwa na hofu juu ya Yuli. Uamuzi huo ulimtisha sana, lakini wakati Roya akiwa na hofu hiyo, Yuli aliongeza kusema, Bingo yupo katika mikono yangu.
Kwa hiyo mpango huu nilioanzisha utaenda sawa kabisa. Hapo Roya alishusha pumzi baada ya kusikia Bingo yupo ndani ya mji huo wa Raphta. Wapi alipo Bingo? Roya alimuuliza Yuli, lakini Yuli alikataa kumuonyesha, akidai kuwa mpaka pale atakapokamilisha mpango wake ndipo atakapomwelekeza mahali alipo. Vile vile Yuli alihitaji kujua kama Roya yupo tayari kuungana naye katika harakati hizo kufanya mapinduzi. Jambo hilo kwa Roya lilikuwa gumu sana. Akahofia huenda akawa rehani endapo kama atapigana na matakwa ya Yuli, mtoto wa kwanza wa Sultani Abatishi. Ingawa moyoni Roya alitamani sana ndipo achukue nafasi hiyo. Nipo tayari, alijibu Roya, jibu ambalo lilimfurahisha mno Yuli. Na hapo ndipo ulipofanyika mpango wa kuwatuliza wafu na kuwarudisha jeshini, ambapo tayari lilikuwa likihangaika kumtafuta Bingo. Wakati huo ghasia inaendelea inatulizwa upande wa pili, kijana Bingo alikuwa ndani ya chumba kile ambacho mara ya kwanza alipata kulia chakula ambacho kilikuwa ni nyama ya mtoto mchanga. Bingo akiwa ndani ya chumba hicho aliwaza atatoka vipi ndani ya Raphta ili arudi duniani kuvaa mwili wake kabla hajazikwa, sababu endapo kama mwili wake utazikwa basi habari zake zitakuwa zimeishia hapo. Hata fanyeje, Raphta hatotoka tena. Lakini pia kuchoropoka Raphta vile vile, Bingo alijiuliza siku ngapi amemaliza Raphta kabla hajapata jibu. Ghafla alitokea mzee Ndelo. Mzee huyu akiwa ndani ya mavazi meupe alimsogelea Bingo kisha akasema, Bingo, unatambua kuwa muda mrefu upo Raphta? Hivi unajua kuwa mwili wako? Bingo, unatambua kuwa muda mrefu upo Raphta? Hivi unajua kuwa mwili wako mpaka sasa unaleta utata kijijini na kushangaza watu? Bingo alishtushwa sana maneno hayo aliyoongea mzee Ndelo. Akiwa na hofu dhoofu hali, kijana Bingo akamuuliza mzee Ndelo, una maana gani mzee? Mzee Ndelo alishusha pumzi ndefu kwanza kisha akajibu, Jambo la kwanza utambue umemaliza miezi miwili sasa huku, lakini pia. Kabla Ndelo hajaendelea kuongea, Bingo alimkatisha kwa kusema, miezi miwili? Aka, tafadhali mzee wangu, usitake kuniambia kuwa tayari mwili wangu umezikwa. Katu sitofurahia maisha ya Raphta. Nahitaji kurudi duniani, ikiwezekana hata sasa tuondoke wote. Naam, msikilizaji wangu, je, nini kitaendelea kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Safari ya Raphta, Mji wa Wafu? Tumetambua kwamba Bingo duniani ametimiza miezi miwili tangu afariki. Je, mwili wake umeshazikwa ama la? Tukutane kwenye sehemu inayofuata simulizi hii. Lakini ni kuombe usubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata simulizi hizi pindi zinapowekwa. Msimuliaji wako ni mimi D Cleff, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0713 909037. Chao.